Oye! Mei Mosi safi! Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sisi sote kuwa hai, ametuponya na kutuepusha na dhoruba ambazo zimeikumba dunia hivi karibuni, zikiwemo ugonjwa wa uviko. Watu wengi wamepoteza maisha, lakini namshukuru sana Mungu kwa familia ya Rishor, kwa maana ya wafanyakazi, hata watoto, hata wazazi. Naweza kukiri kwamba tumewekwa kwenye mwamba, tumefichwa, dhoruba imepita pembeni. Hilo ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu Rishor kama familia, kwa maana ya kwamba sisi ndio Rishor. Unapozungumza Rishor ni sisi na watoto, ndio Rishor inakamilika. Bila sisi Rishor haipo, bila watoto Rishor haipo. Majengo yanaweza kabaki kama godown, inaweza kabaki kama kitu kingine. Na ushukuru uongozi wa Rishor ukiongozwa na manager chini ya mkurugenzi mtendaji kwa namna ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kuiongoza taasisi hii. Labda kabla sijaendelea, naomba nijitambulishe. Nimetambulishwa ndio, lakini naona kama mna haki ya kufahamu nje ndani. Nyinyi ni familia, ni familia yangu. Nyinyi ni familia yangu. Na kabla ya kujitambulisha, nataka niulize swali. Kuna mtu yoyote aliwahi kujiuliza maana ya Rishor ni nini? Pengine aligoogle akajua Rishor ni nini, au hakuna? Kama hakuna, nawapa homework. Nataka tafsiri ya Rishor. What is Rishor? Cha pili, kabla sijajitambulisha, nampongeza sana huyu aliyefanya hivi, lakini nilikuwa nasoma na sehemu moja pale sikuelewa kidogo, nikasema nitauliza.